The sex issue.
What about the sex issue?
Let me call it, call a spade a spade. Me, I know most youngins out there. Kwanza acha niseme youngins. Juu ukiwa una come from teenagehood, uko na damu moto, uko na nguvu, unasikia yenyewe mimi hapa nadai nikiwa na my girlfriend itakuwa gani ni kama timetable.
Kila siku.
7 days a week.
Hi guys.
Awo awo. So guys, manze, we're back with the woes.
Wow.
You don't know. But by now I think wanajua.
Oh, sorry, wanajua. Make sure you subscribe to our channel, like, share, comment. Yeah.
Yeah.
So, leo tunafanya topic gani?
So guys, I think leo, so mlikuwa mmeona ile interview yenye tulifanya, acha niite interview juu oh, ilikuwa vlog but ilikuwa ka interview.
Interview. Wake up. Wake up interview.
Oh, haya, so scratch that guys. So you watched the vlog that we did, me and my spouse. Sasa nataka kumuita spouse. When your wife sahi baby.
Oh, maybe until you put a ring on my finger.
Ah, kuna.
I remain your girlfriend, not even your fiancé, your girlfriend.
So guys, me and my girlfriend, we moved in the first time we started dating, the first week.
The first, yeah.
The first week. Acha niseme the first week. You see the first day.
The first, the first day.
See the first day.
The first, acha kudanganya watu.
The first week. See the first week.
Acha kudanganya watu.
I now, yeah, it's the first day. And so leo tutakuwa tuna speak more on that.
Yeah, things we did not know before moving in with. As you heard, we moved in the first day. So probably hata sidhani tulikuwa tumejiprepare mentally.
Oof. Like tulijirusha tu kwa depend ile.
Tulikuwa tunaona kama tu, yeah, ile tu cha.
Manze.
Yeah, so if you've not watched that video, we're going to put the link on the description box and you can up and down to, and then you can click on the link and watch it.
Yani hapo down, yeah.
It was a video of also me explaining how my mom reacted to that.
Manze.
Yeah, so it's a lot.
Yeah, one of our kimbia kama mtu hajaona kimbia saa hii saa hii alafu rudi.
Ukimbie sahi, alafu urudi uone hii.
So baby, topic ya leo ni gani? Yes, it's about moving in, but what exactly about moving in?
Things we, I don't want to call them negative, but things that we did not know before moving in that see positive.
Ah. So zile vitu zenye mtu alikuwa anatarajia zita happen, matarajio ni assumptions, matarajio si assumption, ni expectations.
Yeah, matarajio. Yeah, but expectations we had.
So ni expectations na assumptions. So mtu akipeana expectations, utapeana, tuseme ulikuwa na expectation ya kitu fulani inge happen, na sometimes inaweza kosa kwa expectation, maybe ni assumption.
Yeah. Oh, true, true.
Juu expectation ina come from maybe umewahi ona kitu iki happen. Juu kama kuna zile zenye mimi nilikuwa zile kimiujiza, so na expect ati tukianza ku move in itakuwa tu hivi pani kama clockwork.
Oh, true, true.
So hizo ndio zilikuwa assumption.
True. Assumptions.
Yeah.
Yeah, so number one, wacha mimi nianze.
Okay, definitely.
Personality mismatch. Wacha ni
Au kumbe na personality yangu?
nilikuwa nimeiona, but let me explain. Sikuwa like nimeona in terms of me and Tyler have totally different tastes in movies, songs, content that we watch.
Sababu unakaa mtu si ungesema ungeandika title ya hii video ni we are not a match.
Not we are not a match. I think it's the cutest thing ever because now nimekam, you don't force me to watch your content ati zile za because ndio lazima. Mimi nilikuwa nafikirianga mapenzi ni Netflix and chill all the time. The only time we do Netflix and chill is the only time we do Netflix and chill is when there's something that we both enjoy.
Ni kweli. True.
And I appreciate the fact that you appreciate, because me I'm just a simple person. Na wewe you go like extra. Tyler utampata akiwatch mamovies zingine
Kama gani?
hata sijui majina, vitu tu zingine za mavita, huu sijui za manini za
Heri mimi naona hizo siendi kuchungulia manene mavideo zingine zenye umeambiwa don't watch.
na mi yeah, usinikumbushe, usinikumbushe.
Sasa mimi tofauti ya mimi na wewe nani?
No, mi kitu mi nasema ni mi ni the type of person mwenye ata watch something drama, drama.
Oh yeah, true.
Yeah, so hapo ndo that is what I mean. Na Sikuwahi iona in terms of the fact that nita have ku adjust to sometimes huwa una watch TV na mimi nitatumia simu.
Oh, true.
Si like una understand kenye nasema?
Get unasema, yeah.
So your personality mismatch ni kitu sikuwa na mi naonanga like sidhani naweza taka ku date mtu mwenye tunapenda the same things, because pia kuna some things that you teach me that I don't know a lot, like you, yeah, from your music, that kind of music that you listen to.
Exactly. Like, and me likewise, juu. Ah, true, from Taste Your Music. Hata pia unani influence a lot juu like mi naweza kaa sana nime investigate ma songs zimetoka from abroad, maybe sijakaa rada ya zile hit songs za kwa ground, unanichangamsha.
Za Kenya. Namchangamsha. Mimi I'm Kenyan.
Oh, alafu kama
I support Kenyan music.
manze, hata mi na support Kenyan music, msini don't get me wrong, but ni ile some few, okay, hit songs lazima nitazisikia, but maybe kuna zile zinaweza kuwa hit songs za underground naweza kosa kusikia, and my girl got me.
I'll always be there to update him.
And then hapo kwa movies, wewe kama mimi kuna time nilikuwa nime outgrow sana hizi mamovie za zinaitwa za Disney. Ah, romcom napenda. Romcom tangu hizo Disney type, but okay, kama hizi ma zinaitwaje, Kissing Booth, ingine inaitwaje, Never Have I Ever.
Disney. Yeah.
Those kinds of movies, mi kuna time nilikuwa nimeza outgrow, nilikuwa na feel plot, hiyo plot ya hiyo movie inakuwaga the same, the same, the repeated, but sasa with you nimekam kuzi enjoy tena.
Umegrow up. Repeated.
By then nilikuwa nime lose interest ile kabisa.
Kabisa.
Naweza watch kama Blood and Water, I think ningewatch nikuwa zile za but sasa but venye tuliona naye nilikuwa zile za nice
What is happening? Ilikuwa tamu. Yeah, true. So that, guys, that is what we are talking about, personality mismatch.
personality, yeah.
Now that is in movies na songs ni just an example.
And just an example, hata mimi I think mimi ndio niko na points hapa wadau.
Hebu sema.
Ingine ni story ya kuamka. I'm an early riser, you sleep late.
Oh, true. Tyler waamka mapema, mimi hulala late.
Manze, so hiyo ni kitu like hatukuwa tuna expect, like tulikuwa tunajua tu kila time tutakuwa tuna wewe ukizima nazima.
Oh, next, yeah, true. Na si hivyo.
True.
Ni kitu ingine, hii bibi yetu atakuwa lucky.
Hata atakuwa lucky. Sasa ile anaamka ako na mtu.
Akona dadi.
Ako na mtu ako awake. Manze.
Na hata tulikuwa nimekupampia maziwa.
Juu pia akiamka usiku mimi nisikie nikiamsha.
Oh.
Ukiwahi niamshe usiku, ukiwahi niamshe usiku, asubuhi pia wewe lazima.
Kwanza guys, my baby is so active at night. At night ndo ako tu uko saa 9 ndo.
Akiniamsha asubuhi. By this time ndio anakuwaga makarate.
Na I don't know if it's true, but niliambiwa ati kama ako active hiyo time ndo hiyo ndo the same time atakuwa active akizaliwa.
No, but yuko active like mara mingi, so hadi hiyo asubuhi yenye anakuwaga active ukiwa umelala, akiamka na kuamsha. Shamaliza hiyo story.
Sawa basi. Your point.
My point. Oof. So guys, acha mimi nianze tu na high note. The sex issue. Let me call it, call a spade a spade.
What about the sex issue?
Me, I know most youngins out there. Kwanza acha niseme youngins. Juu ukiwa una come from teenagehood, uko na damu moto, uko na nguvu, unasikia yenyewe mimi hapa nadai nikiwa na my girlfriend itakuwaga ni kama timetable.
Kila siku.
7 days a week. Wadau, mimi najua.
Imagine that funny thing hadi madem. That is a question that I get asked a lot by my close friends.
Hadi madem. Oh, okay.
Like, how is your sex life after you move in with your boyfriend?
But hiyo ni kitu I think mi nilikuwa na too much sasa hapa ndio mimi expectations na pia assumptions.
Expectation. Ulikuwa unasema Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Na bado hii ikiwa 7 days a week, kama kuna nguvu inaweza kuwa times 2, inaweza kuwa 14.
Oh God.
Inakuwa ni kama 1 times 2. So guys, me I really needed to adjust a lot, like my mindset. Plus, like the weird fact ni una realize mki move in together kutakuwa dina times kama a few hours of the day ham speak to each other, but mko in the same room.
Okay.
So hiyo situation ikiwa hapo mnafaa kudeal nayo, but sasa hufai kuwa over ambitious na kutaka hiyo kitu tena sana.
Okay.
We are human. Na si ati
There's time to breathe.
okay, but mimi sema like the first month kulikuwa na hiyo trying ku readjust, kulikuwa na tulitry sana sote ku more energy.
True, true, true. Kukuwa energetic, but the more mnaza
But una find ukipatia energy yako yote kwa the whole month kwa hiyo kitu, Utafanya vitu zingine kweli kwa maisha. Like una get goals zingine zenyu.
Ukweli, like maisha yako ita stagnate.
True. Like mkieka all the time na spend na hiyo kitu.
Na ni impossible actually ati kila siku kila siku wenyewe.
True.
Expectations ni vitu mbaya.
Haki. Ni mbaya wadau. So guys, that's my nimepigwa character development on my sex life. But like unakam ku understand that it's actually better that way.
Unajua kuna watu wenye moving na madem just for you.
Walai, anajua
Mind yake iko tu nikimove in na udem ni Monday, Tuesday, Wednesday.
nikisha lock mimi, si unakaa kwangu. Ah, ukishapika usiku session.
Asubuhi tukiamka session.
We wadau, noma. But umenishtua, umeniambia hadi madem pia.
Yeah, hadi madem.
Ah,
Like definitely kila mtu hukuwa na expectations. Like ka kuna beshte yangu alikuwa ananiuliza that Samna having kila siku.
true.
And I was like, what?
Walai.
Si sasa ningekuwa nisha dead basi.
Alafu pia mi feel like mkiingia na hiyo gear ama hiyo mindset ya ku get extreme pleasure over a short period of time, mtachokana haraka.
Oh yeah, true.
Like ni kama mnamalizana
True. That should be a topic of its own.
ni kama kukula jojo, unamumunya unamumunya hadi ishe. Alafu unamumunya unaacha kidogo, kesho unachukua unaweka kidogo.
Yeah.
Si ndio?
But unajua hiyo inamaanisha Jojo bado huisha sukari.
Eh?
Jojo bado huisha sukari.
Jojo pimple by the time inaenda kuisha, sasa ita convert into chewing gum. But mpaka by hiyo point like i convert into chewing gum inakuwaga bado tamu, sukari iko, ni size ndio inapungua. So ndio mimi na feel like ukienda na hiyo gear size utakuwa unapata, yes, the same pleasure ulikuwa unapata, but over a short period. Itakuwa inakubamba venye ulikuwa na kama saa hii kuna venye tunaweza kuwa na maybe hiyo session, acha niite session.
Oh yeah, true.
Hiyo session twatwa na itubambe like almost kama the first time.
Twa, twa, twa. The first days, okay, true.
Yeah.
Ni wewe?
Ah, mimi ndo nimeleta the sex issue.
Walai.
Yeah.
Money is an important topic. Let me explain. Before, like, kama vile tumeambia tulimove in pa. Hatukuwa tumefikiria vitu kama nini rent shares, cost shares ama food ama just vitu tu za zinaitwaje?
True.
Responsibilities za money.
Financial responsibilities.
Yeah, financial responsibilities. Like haikuwa a thought. Na one thing yenye mi ku appreciate for ni the fact that ulinipatia something that can help me make money. Na najua ulinipatia for reasons because you wanted me to be a help, like a partner. It's not always one-sided.
Definitely.
Na sasa, like me, one thing I've noticed a lot is that money can be such a sensitive topic. Money ni a sensitive topic in a relationship. Na mtu anaionanga tu kama, ah, sini boyfriend yangu, hatuwezi kosania do. But mnaweza kosania do easily. So you guys have to like talk about it. Whether mmetalk about it that the man ndo analipa bills, wewe unakaa kwa nyumba, ama mmetalk about it that mna cost share bills, ama mmetalk about it that the woman ndo analipa bills. I just feel that it should be a topic. Hufai ku expect at the end of the month, ah, huyu ndo anafanya hivi.
Kweli kweli. Okay, mi tunaweza add on me like the main point nilionaga ya, okay, yes, one is I really needed you to be a partner to help me financially, but pia nilikuwa na feel unaona mi huchukia, okay, me I've seen some households where the man is the one doing completely everything. Mi acha niseme na hizo ina coming from point yenye pia now I see how the treatment comes from the man because the woman is not earning.
True. Na limited the girl. Oh, true. They feel like they are helping you.
They feel like wanasema unasaidia huyo dem sana, na pia dem anaweza make do if you show her how to show her the way akusaidia.
How to?
Alafu kama ni hivyo, mimi unajua mimi na feel kama hii story ya marriage ni partnership. You should understand my struggle of how I make my money. Si nikikuja tu kwa nyumba unakuja unaniambia "Wewe but unajua struggle
Yeah, you need to know, like, pia understanding, si ati just because umeagree ati huyu ndo anafaa fanya hivi, alafu at the end of your month hajamanage kufanya, ati wewe na uko na doko tu zile za hapana, hiyo ilikuwa wewe ndo unafaa kulipa, unafaa kuwa like understanding.
hata manage, unakuwa zile za understanding juu unafaa unaelewa kama ni craft yangu, how money ina flow in sometimes venye iko Like all the things. Aya, na pia mimi juu mi na feel like cab nilipitia ile bachelor phase na nili have kujioshea vyombo, nili have kufanya chores za nyumba. Una get?
Aki umesoma point yangu ingine.
Umesema point yako ingine?
But ni sawa.
Ah, oh, pia mi I think nilikuwa na point on chores, basi sote wawili tulikuwa na point moja on chores, but hii ni kuiguzilia tunasema the fact that nili have kufanya chores.
Okay, acha.
Nili have kufanya machores nikiwa hapo late teens. Venye tuli move in, mi nilikuwa zile za some I can do because I understand how I do them.
True. The same way you're cost sharing with man is the same way, because as for us, we don't have a house help, and right now is when we are having an argument of whether we should employ a house help, because someone here feels like me, I personally, wacha niwaambie what I feel towards this topic.
See, Manze.
Me, I feel like I'm going to have a baby and I don't want to overwork you. Like Tyler has been helping me on a lot. Like at the end of the day, but I expect you to provide mostly your time yenye sitakuwa,
Bado ku come through kama the first 3 months hivi after.
yeah, the first 3 months so then sitakuwa na make money ile kabisa kabisa. So siwezi taka like niko nimemweka pressure ya wewe ndo unafanya hivi na bado wewe ndo una provide money, lakini Tyler feels like he can do it.
Ah, mimi wacha nifanye wadau.
Me, alafu but I don't feel like you. Abu, you guys tell us, should we get a house help? Wacha watuambie.
Okay, me najipatia motisha ya I feel like I don't need one, but in the back of my mind I know I do need one. Because like, okay, wadau, mimi washing dishes, kupanguza panguza, haikuwa ginoma, but when it comes to cleaning the floor, because manzi of my height, me I hate, sorry, I hate it so much.
Hebu tukijua tutati.
Hapo make sure umetii. But sasa si tumesema atatii, so kama umesikia imetiiwa, si tulisema itatii. So censor that. But wase mi kitu na feel ni like I can do up to 3/4 of the chores, because each time your pregnancy yako the past 3 months nimeadjust kufanya almost all, na mi na feel nikijipea push naweza fanya 3/4 and still do my job, because namkaga mapema by
Me personally, hata kama mi na feel like siwezi taka kukupressure that much. Heri hata ikuwe tumeandika house help mwenye anakaa na anaenda jioni.
if me, I'm not, me nakuwaga always for that, but every time tunaanza hiyo conversation naanzaga kuwa zile za ama house help akuja kae huko.
Because me na feel like mtakuwa na struggle so much. But anyway, you guys tell us what you
Hebu tu advice kama unajua manzi umepitia nani drama.
because kwanza if race yangu ya pregnant, wacha nikwambie, the first time I got pregnant, the first time I knew I was pregnant, hiyo ndo kitu nili research ya kwanza nani drama, because I'm like so scared.
Walai.
Alafu when each time yenye nimekuwa pregnant, kumekuwa na so many crazy stories of nannies and but unajua me, I'm a stay at home, I'm going to be a stay at home mom juu content I'm going to be creating from home.
Zamanani. True.
Sasa nilikuwa tu zile za I think I can do, and alafu I'm very tiny, so I'm like na akikuja nibebe, like tuanze kuvurugana tu bure.
True.
But anyway, you guys tell us what you think.
Manze. Guys, so next on to the next expectation slash assumption.
Assumption.
Woof, the lavatory. Lazima ninge, maybe kuna lazima nitakushtua shtua na vocabulary. I've been reading. Aya, lavatory, nini? Toiletries. So, sorry, si toiletries kwa toilet. So toilet shenanigans.
True. Hey?
How males and females we operate in the toilet is so different. Like story ya toilet seat.
Kwanza, let me tell you guys something. Something that really, hey, wacha nikuembarrass hapa.
Nianike, nianike.
Tyler, aki after you see like the toilet, after umeinua juu, number one, harudishangi chini. Then number two, shut.
We are all guilty for that, man. We know that.
Number two, Tyler does not flush the toilet after he sues. Sues.
Babe.
Do you? Do you? I have to complain like every single day. And we have like two toilets kwa hii nyumba.
Wadau.
So ni disturbing. Acha tu.
Sema tu, ni disturb.
Ni disturbing ukienda kwa choo zote mbili na kuna mtu haku flash.
Kwanza sana sana iko hiyo time yenye nimeamka asubuhi before uamke. Sasa ukiamka,
Unasahaulingi ama I think ni the fact that you guys don't like use tissue.
no, the thing is, no. The thing is when we were growing up, tukiwa hata shule, you don't flush a urinal.
Oh.
Hiyo ni kitu yenye in the back of our minds tuna have to unlearn. Like ukideal na hicho kwa nini kwa keja ya mtu anagati urinal na una use the same, unaget.
Okay.
Yeah, so guilty guys, but I'm working on it.
Actually, I get.
I am.
Yeah, he's trying by the way. But I've been complaining for so long.
Ah, usijali, hata katoto katakuja kaanza kucomplain.
Guy, mimi hata nilikuwa namwambia sasa mtoto wetu atakuwa anakuja anaingia kwa choo. Ana
Anasema baba. Jana kwa tu ni mimi. Ah, noma sana.
Apart from that, una feel kitu ingine kama like when you're pooping. When you're making the whole house smell.
Oh,
We are both guilty of that though.
of that, yeah. Alafu funny thing is sometimes juu mtu unapata ako so comfortable na the other. Yes, umeenda hiyo long call, but mlango unaiacha hivyo.
Yes, tuongee.
Ati tuongee. So everything that comes out with all the nini. Deal with it guys, manze.
Yeah, true.
Yeah.
And hiyo ni kitu sikuwa like mi kwanza as a girl sikuwahi fikiria ninaweza adjust. Nakumbuka hata tukiulizana ati unaweza prefer chali yako pollute the air in front of them ama menstrual periods, and then I'm like, none of them. Look at me right now.
Kwanza hapo kwa kupollute.
Usiniamba.
Kwanza kwa kupollute, wadau hadi unaingizwa kwa nini?
Kwa blanket.
Chukua.
Nitanga the Dutch oven.
Inadachova. Walai. Aya, sasa umenifanya hiyo kitu.
Na nakufanya chi nakaa hapo tunaanza ku, but it's kind of fun if you guys are comfortable with it.
Exactly.
Kitu tuko hapa ni tunapeana our side of how we deal with things, so si ati ni lazima wewe udeal nazo, si tuna deal nazo.
Yeah. True. Exactly.
Number, I think tulikuwa tushaguzilia hii, you have to be comfortable with cost sharing stroke chores.
Yeah, choice.
Zote tumeguzilia na I don't think ina need so much explaining hii juu venye tumesema, like the fact that tuna cost share, pia unafaa kuwa comfortable na kunisaidia na some things in the house, in which I've seen it in him so much, mostly during this time of my pregnancy, juu we had a topic of
And hata hiyo ndio point nilikuwa nataka kuongelea, like hiyo haifai kuwa ati ni mi sasa hii pregnancy period yako ndio imenifunza like there are actually some chores I don't mind doing. So if I can do them hata after pregnancy na kusaidia, tuseme wewe unafanya chore ingine na mimi nafanya ingine, siwezi mind.
Yeah, true. So you have to be comfortable with cost sharing chores.
Na nini? Exactly. Sasa hapo kwa cost sharing, like cost share everything.
Yeah, true.
Everything.
Everything according to how we have decided with everything.
Good.
Lakini unajua sasa nini, more bills are coming, like school fees.
By the time imagine sana mtu kuja ati sana unaekea mtu wewe ngori yako ni school fees, wewe ni haifai kwa kila ngori half half.
Anyway, when ukweli. Uh-huh. Okay, so hiyo tulikuwa, yeah, true.
Oh, it's me. It's me.
Anyway.
Ni gani nyingine? Wadau. Where me, I think the first time to move in, the first day, your first day of the month, I was like, what is this? Me, okay, guys, I'm guilty because I'm guilty kwanza mimi juu siku grow up na sister.
It's normal. It is normal. Just to feel guilty. Oh yeah, true.
So my only interactions with that nini was in hata si ilikuwa end of high school, end of nini Raima.
Was in high school. At Rema.
Alafu ulikuwa unaona venye sasa boys wanaiona ni kama something,
Wanaicheka, like unapata mtu amefunga sijui sweat. Like wacha niko hata me, I'm guilty of being a stigma.
hiyo stigma.
Like in form one, I remember in our school a certain chile joined form ali sa ilikuwa form one ama form two, I think early form two, akajoin sasa class yetu. Venye alijoin akamess skirt yake, and then now she stood up kwenda kuomba the teacher permission ya kwenda kwa loo, and sasa sisi we were seeing the stain from the behind.
Okay.
So everyone started laughing, and I'm guilty. I think back and I ask myself, what was even funny? And number one, let me tell you, I think tulikuwa not being okay in the head. When I joined Form 1, my period started immediately 1 month before I joined, not even 1 month, 1 week before I joined my Form 1. So nikiingia Form 1, niliingia na my first periods. And nikamess skirt yangu, na tukitoka kwa loo, a certain form 3 throw, I don't even, but I think she was a form 3 or a form 4, akanitap from behind, akaniambia, "Umemess skirt yako, uko na pad?" Nikamwambia sina. Akaenda akaniletea pad, then nikawash hiyo part ya hiyo skirt. So she was very nice to me, and I kept asking myself, why did I find that funny? Was it because everyone else laughed and then I was like, let me laugh?
That's the thing. Yeah. Inaitwa mob mentality. Juu unaona kila msee, alafu hauna much information, ati much, hauna much information, hauna enough information about hiyo story ndio uweze ku, kama sasa hiyo unaona the crowd inaenda hivi, wewe opt kwenda hii side nyingine juu unajua, sijui kama unanipata.
Wallahi.
Ukiwa an adult, I'm sure kuna msee bado sasa anaweza kuwa ako na think hiyo, but sasa unaweza act hata kama yeye anafanya hivyo, unaweza enda the other way juu unajua why.
Hiyo stigma. True.
Like you don't have to laugh about it, but hiyo time ulikuwa zile za una float na nini.
Unajua kwanza, true. But I feel bad for doing that. So I always feel like I was such a rude person because somebody helped me.
Okay.
Why would I have done something like that to someone else?
True.
And she was a new girl. You imagine how she felt.
So guys, me on my end, like vitu kama hiyo, achana hiyo stigma, yes, nilikuwa nisha deal nayo kiasi over the years. Nilikuwa najua maybe hii ni kitu normal.
But bado ilikuwa
Sasa kitu yenye ilikuwa inani affect ni dealing with now the fact of I'm seeing pads all over. I'm seeing panty liners all over. Like as in
na hata ni unused.
unused bado, lakini unaziona uko zile za okay, hizi ni lazima.
Nishai kutoa pad.
No, but tumeenda kwa super ukaniambia nikuchukulie, but je nituma.
Oh, okay.
Alafu nini inaitwaje? Inaitwaje? Oh, sasa hizo panty liners, mapads, mimi nikiziangalia niko zile za wa enyewe kuna nangoja tu hiyo siku. Sasa I think hapo ndio nilianza sasa kuplan for nini zinaitwaje?
Plan. Safety.
Safe days, nikaanza kuzilearn juu pia zinani help kukua in preparation of ile wiki yenye utakuwa all diapered up.
True, and you need to be
Sijasema diaper.
and you need like also to be okay with your girlfriend, your weekend, your girlfriend is going through that, not to be okay with not being sexual with them.
Exactly. Oh yeah, true. Hiyo wiki hakuna anything, but hiyo wiki sasa ndio kunafaa kuna a lot of touching and kissing.
Yeah, true.
Assure her, mwambie tu
That she's okay. Because one thing, kwanza for me, I get very easy periods. Hata sinanga like cramps or anything, but nakwanga very moody.
Hazina ma cramps. Oh yeah.
Na unakwanga very understanding.
I try wadau. No kugeria.
No go get it.
You're done now. I think we're on our last, isn't it?
Yeah, you're the last one. So guys, my last point, and pia uko na last point.
Yes. One one each.
You have to tell your partner when you're inviting your friends. Hey, mimi kwanza I'm so guilty of this. I was not ready for unajua me, I'm the type of person that I once lived with my best friend and my cousin.
Very, very, very good.
Na ilikuwanga like anyone that wants to come can come because we like have mutual friends.
True.
But sasa hapa inakam inakuwa different because me and you, I have to notify you because number one, he might be having plans for us.
Ni kweli.
Alafu mi sijamwambia, mtu anakuja, then namwambia asubuhi, by the way, nani anapitia.
True.
Na hiyo ni kitu yenye by the way we have had.
We fought kiasi about it.
Yeah. Na si ati ni because he does not like my friends. It's because you must tell them. Hata as my friend, you must tell me a day earlier in respect of I don't live alone.
Ni kweli. Mimi na feel kwanza unaona mtu yote hata kama ni your friend sahi akikuja kukutembelea anatutembelea unless I'm not around.
Ukweli.
If I'm not around sahi hata you don't need to tell me. But if I'm around regardless, there can be something I'm doing. If not something I'm doing, there's something we've planned. Ama kama si kitu tumeplan, kuna kitu tutaplan ama hiyo day tungefanya.
Ama lazima Vitu zichange around the house mostly.
Oh yeah, like definitely unapata like when you're the two of us, labda tunaweza kuwa tu in ile freestyle mode.
Freestyle, yeah.
Yeah.
So yeah, I think wewe pia, lakini pia yeye anakuanga amekuwa kind of guilty once or twice.
Uh-uh. Mimi never, baby, no, never. Because I have only like few close friends, three close friends now.
Okay.
Every whenever one, oh, ni once, but ilikuwa that one time nilikwambia, but nilikwambia mchana, nikakwambia nani na nani anakuja jioni. So at least there was some hours to readjust. But ile ya kukuambia like asubuhi alafu mtu anakuja mchana, ameplan kuja like saa 5.
True. Na kwanza mostly kama anakam ku spend the night.
True, that true.
I think hiyo ni hivyo.
Hiyo ni final tume conclude.
Yeah, I don't think there's anything else to add on that.
Yeah. So to conclude yangu, I think mimi pia on that note, the fact that mimi, okay, acha sasa nipeane point before nianze kuexplain.
Yako.
Explaining to your partner about your whereabouts 24/7.
Oh God.
Wadau, mimi nilikuwa nimekaa kama bachelor miaka ngapi? Tangu 2016. Mimi hesabu miaka zenye nimeishi alone. Kwa hiyo 2016 hadi 2020.
20.
4 years. 4 years ni kama high school, nimeenda another high school nikijua mimi 365 days of the year I only me I can account for my whereabouts. Nikiamka leo nisikia nadai kwenda form fulani, naenda. Nikidai leo naenda kufanya nini, naenda. Haikuwa naambia anyone.
Okay. Walai.
Well, no one, like no one knew. But right now hata kama niko na kitu yenye na plan na feel see that important,
Lazima useme.
lazima nikwambie, like hata kama naenda tu mahali, kama ni hapa kwa market, something can happen, because right now tunafaa ku understand your feelings.
Yeah, and it's one that Tyler is so guilty of. Let me tell them a story. Kuna time nimeamka asubuhi, Tyler has not told me where he's going.
True.
Number one. Mimi kama vile mmesikia nalalanga late, so I wake up late, a little bit late. Na yeye anaamkanga like mapema. So akaamka akatoka akaenda. Mimi na ni venye niliamka all of a sudden, alafu mimi nakwanga ule mtu wa I stay in fear a lot, mostly when I care about you.
Kweli kweli.
So mi nimeamka, I'm like, kwani ako wapi? Napigia mtu simu, ako mteja.
Simu ilikuwa imezima asubuhi na nilikuwa nimetoka nayo iko like few charge.
Ako mteja, amekaa for like, alafu mi nikajiambia labda ameenda tu hapa kwa shop anarudi. 10 minutes hajarudi, 20 minutes hajarudi, 30 minutes ndo mtu anarudi.
Babe, hiyo si tulisort na mimi nikasema,
Yes, tulisort, but lazima nikuseme.
So na sawa basi.
And but it was where he was was an understanding thing, but the fact that haukuwa umeniambia, like unajua ile tu kuamsha mtu unamwambia, yeah, nili overthink, nilikuwa zile za like, kwani ameenda kitu ikamfanyikia, ile tu kuniamsha uniambie nimeenda hii place nakuja, ningeamka tu nikiwa in comfortability zile za hata ungeenda ukae 2 hours, but haukuwa umeniambia, like una anyway, endelea ku explain point yako.
Uli overthink sana. True. True. Point yangu, so mi na feel the fact that uko na someone wa tuseme maybe kitu mi kwangu nakuwaga na work na the blessings za God, najua God ananiprotect, si ati kitu inaweza ni happen, but najua hiyo the fact that you worrying has to be also my responsibility.
Maybe.
I should not put you in a place where you worry too much, because worrying is actually caring.
True. True. Na pia out of respect, you should tell them.
Unaget? True.
Juu pia for me, I'm very guilty of that. Kwanza at the beginning of our relationship. Mimi, mostly, I've lived with my mom since I finished. Like for the longest time, nimeishi na mom. And like normal people do, I used to go out and lie to my mom. Sitamwambia like the open truth because ataninyima ruhusa.
True. Kweli.
And so nilijipata in this situation of the simple, simple life. Like Tyler ameniuliza uko wapi, namwambia ndo nimepanda gari. Sa hiyo Gigi hata hajapanda gari. Just in terms of utanikasirikia. Now one thing that you need to learn is you're a grown up. Hata haizi kuchapa, haizi fanya. Just be honest. Hakuna mtu mwenye atakufanyia anything. Na hiyo ni kitu yenye nime have to adjust a lot with time. Like having to tell you the truth.
Because unaona kama hiyo truth husaidia sana a lot in planning. Utaambia mtu sai, unamwambia sai ndio nimetoka town, ndio nimepanda gari, mtu in his mind anaanza kucalculate, najua enyewe 1 hour 30 minutes is like the worst case scenario of how long you can take hata kukiwa na jam. So unaanza kucalculate your time.
Ndio hiyo time yenye uko on your journey, I don't need to keep calling you na kuuliza umefika wapi, umefika wapi, but ukishaniambia umetoka, sasa nitaanza kuworry after hiyo 1 hour 30.
Ukweli. Na seti yes, 1 hour that.
Si una hii 1 hour 30 minutes yote uko worried.
Na ikujangi in terms of kukaziana.
Sasa una bas bas bas
Hiyo ndo the thing. Sasa at first mi nilikuwa zile za naiona ni kama, but si kukaziana, because ukimwambia the truth ama ukimwambia huyu kwenye unaenda, si ati mtu atakwambia usiende.
usiende.
It's just out of respect.
True.
Kuna anything else you want to add?
Well, hapo kwa whereabouts, I guess mimi nasema tu acha katoto ketu katakuja katupige character development. It's something about
But I imagine tume like grow a lot, a lot.
mi nasema sasa tumechange, but yani
Kwanza mi nakwanga ule mtu mwenye 24/7 wherever I am lazima like I call you and tell you like nimetoka hapa nimeenda hapa, nishafika hapa ndo naenda hapa, ama text you.
true. Yeah. Cool.
No.
At first nakumbuka ilikuwa ngori.
And like sikuwa na understand why I must tell you every time I'm somewhere.
True.
Na si ati nilikuwa naona kama ina come out of you not trusting me, hiyo ndo the thing. I'm like, why does this guy not trust me?
Ah, yeah. Usiwahi chukulia hiyo kitu kama mtu akiulizia whereabouts zako. Understand, listen to why they are asking ama how they are asking. Kama anakuuliza na makelele ile ya mbona umeenda, mbona umetoka, but the argument should be mbona hukuniambia. But ukiwa sikiza mtu mwenye anakuambia zile za mbona hukuniambia, that is actually someone who cares about you. Si zile za ati mbona ulienda.
Ukweli. Ukweli. But the tone tells everything.
Exactly, yeah. So it's not about insecurity ati mtu anataka kuweke hapo, but it's vile mtu anataka tu ajue at all times where you are, ndio anaweza kuwa accountable in case something happens.
No, when you're living with someone who know you, whether ni your roommate ama ni nani, huo ndo mtu mwenye kitu iki happen to you atakuwa wa kwanza kuulizwa.
Or anyone atakuwa kwanza. Exactly. So unafaa una notify someone you're staying with, regardless of who the person is. And on that note, tume conclude our assumptions slash expectations.
Good. Point assumptions stroke expectations of moving in. And guys, make sure you tell us how the video was. We've just given a few points.
Yeah.
So if you guys can be interested in some more points, if we get 200 comments about that, about you guys being interested, we're going to do another video.
More points about kweli. She said it.
Thank you guys for tuning in, and thank you for always being here, and thank you for your support. And yeah.
And we are out, guys. So make sure you like, share, subscribe.
Yeah. Bye bye.